Kwanza mimi nikuhakikishie kwamba ligi kuu ni rahisi kufundisha kuliko championship, lakini shida ni kwamba, ndo nakueleza sasa, ligi kuu ni rahisi zaidi kufundisha, ligi kuu ni rahisi zaidi kufundisha
Mm-mm. Ah, Leonard Budeba, Leonard Budeba bwana, hiyo yaani sijakuelewa vizuri Leonard Budeba, ligi kuu ni rahisi kuliko championship.
kuliko ndio kuliko championship, lakini kitu kikubwa na kibaya kimoja tu, hao walimu wenzetu ambao wanatolewa championship kwenda ligi kuu wanakuta vikosi ambavyo vimetengenezwa na walimu ambao walikuwa na mipango mingine.
Eh. Mm.
Mtoe mwalimu championship, mpatie afanye pre-season, sio mnamtoa mwalimu unaenda kumpatia timu inataka kushuka daraja ambayo saikolojia ya wachezaji imeshahama, imekuwa nzito zaidi. Mchukue mwalimu aanze kila kitu yeye mwenyewe, umwambie anataka kumsajili nani. Unaona Amani Josia amesajili timu ya Geita Gold ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini pia umeona kwamba amepelekwa mwalimu mwingine ambaye hakuisajili timu ya Geita Gold hafanyi vizuri sana. Kwa hiyo hata Amani angepewa timu ya Tanzania Prison kuanzia pre-season
Mm.
na vitu vingi akavikava yeye mwenyewe, nadhani asingekuwa hapo alipo. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwamba anakuta timu ambayo ina mzigo mzito sana wa matokeo, lakini pia ina mzigo mzito sana wa kisaikolojia. Kwa hiyo mwalimu lazima struggle. Hata Mayanga hajafanya usajili yeye Mashujaa, na pre-season hakuwa nayo yeye mwenyewe timu.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunawajaji hawa walimu wenzetu, tuwe tunaangalia na uhalisia wenyewe. Je, huyu mwalimu alianza nayo timu au amebebeshwa mzigo ambao sio wa kwake?
Okay. Kwa hiyo Leonard Budeba, unataka kusema kwamba ukipewa kwa mfano Simba ama Yanga unaweza ukachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu umesema kufundisha huku ni rahisi huku.
Usizani kwamba wale wanaofundisha hizo vilabu ni walimu wazuri, ni walimu wakubwa na vitu hivyo, lakini mimi nikuhakikishie ni swala la nafasi, sio kwamba wao kozi zao huwa wanazichukulia sehemu nyingine wanazochukua walimu hao wengine, ni eneo hilo hilo tu, lakini anakuta mazingira mengi yanamsapoti kurahisisha kazi yake, kazi yake inakuwa nyepesi kulingana na mazingira mengi yanamsapoti yeye.
Mm. Kwa hiyo hujanijibu bado, unaweza ukachukua ubingwa Leonard Budeba tactician.
Bila shaka,
Yaani wakikupa Simba ama Yanga unachukua ubingwa Leonard Budeba.
bila shaka.
Basi sawa, kwa kuwa umesema bila shaka, ninaamini siku moja
Kama nilichukua ubingwa wa First League, nadhani hata wa Premier naweza kuchukua bila tatizo lolote,
yaani leo hii wakikupa ile Simba ya Elie Mpanzu Ateba, ubingwa unachukua. Yanga ya Pacome Aziz Ki, ubingwa unachukua.
bila wasiwasi.